Leo ningetaka niweze kuongea ile topic ambayo tumekuwa nayo. Tumekuwa na ujumbe wa the Holy Spirit, ujumbe wa Roho Mtakatifu, na huo ujumbe ndio ninataka niweze kuongea kwa dakika ambazo Bwana atanipa. Na baada ya kuongea ule ujumbe, tutaweza kujazwa wale ambao wanajazwa, na baada ya kujazwa tutaenda mtoni, wengine watajazwa wakibatizwa, na ninaamini ya kwamba yote ni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini kabla sijamalizia ama tujaenda, nitawaombea leaders. Kwa hivyo all leaders, baada ya kumalizia, nataka mjipange, ni kwa sababu nitawaombea, na baada ya kuwaombea nitawatia wakfu ya kufanya kazi mwaka huu, na Mungu ataweza kuwabariki. Kama umefungua Biblia yako, unaweza andika ujumbe ama kichwa cha ujumbe wa siku hii ya leo is the Holy Spirit. Holy Spirit. Ama baada ya kuandika Holy Spirit, Holy Spirit service, unaweza andika function of the Holy Spirit. Function of the Holy Spirit. Na ukishaandika hivyo, ningetaka moja kwa moja tuingie kwenye kitabu cha Yohana, in the book of John, John chapter 14, John 14, John 14, na nina hope umefika mahala pale. John 14, John 14. Kwa nini tunaongea kuhusu Roho Mtakatifu? Tunaongea kuhusu Roho Mtakatifu ni kwa sababu kanisa lisilo na Roho Mtakatifu ni kanisa lenye limekufa. Ni kanisa ambalo ni la mayatima. Mayatima wa kiroho. So mtu ambaye hana Roho Mtakatifu ako na challenge mingi sana. Mingi, kwa sababu hajui kuomba, hajui kusoma neno, hajui kujiongoza katika njia za haki, hajui. Lakini wakati Roho wa Bwana amekuja, huwa anatufunza mambo mengi. Tunaanza kuelewa mambo yenye hatukuwa tunajua. Ndio maana nimeona ni vyema niweze kuwaletea ujumbe huu wa Roho Mtakatifu. Na ukishauelewa ujumbe huu kwa ndani, kwa ndani ukauelewe, uingie ndani ya mifupa yako. I'm telling you, kuna kitu Mungu atakifanya leo na maisha yako yatabadilika kabisa. Na ni vyema pia uweze kujua Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu huwa anakuja kudwell, kuishi ndani yako. Lakini Roho Mtakatifu ako na characteristics za mwanadamu, anaweza kuondoka, anaweza ondoka hata ukijazwa. Ukitenda dhambi, tuseme umetenda dhambi, tuseme umeongea uongo, tuseme maybe umekuwa ukimhadaa Mungu kwa fungu la 10 na uliokoka na ulikuwa umejazwa na Roho Mtakatifu. Maana ukijazwa na Roho Mtakatifu hata fungu la 10 huwezi kula. Wenye unaonaga wakikamata fungu la 10 hawana Roho wa Mungu. Hebu uliza aliye karibu na wewe, wewe unakamata? Muulize, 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 ni vizuri umuulize, muulize, muulize. Muulize. Uliza aliye karibu na wewe. Wewe huwa unakamata? Ukiona anakamata, huyo ni mtu mwenyewe ni mwizi. Na mwizi, Biblia inasema ya kwamba hafai kuingia katika ufalme wa Mungu. Watafugiriwa nje, aishi waasherati, waabuduo sanamu, na nani wengine, na waoga. Nani wengine, mtu yote ambaye ni muoga, Biblia inasema hataingia ndani kwa ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kama uko hapa na wewe ni mwizi kaguaru, mwizi ambaye bado unajua uliokoka lakini kwa fungu la 10 haujaokoka. Na watu wengine huwa wanatoa fungu la 10 in season, whereby is very dangerous. Ukikaa unasikia, wacha niamue siku ya leo nitatoa fungu la 10. Then unaenda mwezi mmoja unasema nimeona mambo yangu imeanza kuharibika, unakimbia tena kwa madhabahu unatoa fungu la 10. In fact ni kujitishia moto. Ni kujitishia moto kwa sababu unamjaribu Mungu. Fungu la 10 ni chochote ambacho unapata every day. Every day.
Kile ambacho unapata faida, unatoa sehemu ya 10 unapeleka kwa madhabahu. Na Roho wa Bwana ndio huwa anamwambia mtu ni kuiba unaiba. Lakini ukiona unakamata fungu la 10 pole pole, unaikamata ukiwa umetulia, alafu unaambia watoto enda ununue nyama kuota, ulete tukule na ugali, mnakula nyama ya Mungu na watoto wako. Na wao wakienda shule wanakuwa mutisi huko mkia, kwa sababu umewafeed na chakula ya Mungu ambao hawafai kufidiwa. Hebu uliza aliye karibu na wewe, umewahi pikia watoto chapo na pesa ya Mungu? Nimokwalia. Hebu uliza aliye karibu na wewe, umewahi pikia watoto wako na pesa ya Mungu? Unachukua uga ya chapo, baada ya kuichukua unawaambia tukule chapo leo, lakini Mungu akiwa mbinguni anajua ni fungu la 10 ulikula. Na kuambia wakati Roho wa Bwana atakuja, atakuwa na kuonya. Ukienda kuguza unasikia na kuambia unakosea. Sema kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninakuomba, kama unajua kuna mambo umekuwa ukifanya chini chini, Roho wa Bwana hawezi kukaa ndani yako. Roho wa Bwana hukaa kwenye mtu ambaye amekubali kuokoka, amekubali kuwa mwaminifu, amekatana na dhambi, amekatana na kutobeba watu. Ukiwa mtu wa kutosamehea, Roho wa Bwana hawezi kuja ndani yako. Kama usameheangi watu, kama kuna mtu umebeba, kama kuna mtu amuongeleshani na yeye, kama kuna mtu maybe siku hizi unasema mimi siwezi ongea na fulani, umeamua hautawahi ongea na yeye, Roho wa Bwana ni ngumu sana akuje juu yako. Lakini wakati umejiachilia na umekubalisha moyo wako mbele za Bwana, naye Roho wa Bwana huwa anashuka polepole, anakujaa. Alafu mtu akijazwa na Roho wa Bwana huwa anaanza kuongea na lugha mpya. Kuna lugha za mbinguni. Na ningetaka niwaambie ya kwamba shetani anajua Kizungu, shetani anajua Kiswahili, na shetani anajua Kikamba, shetani anajua Kikuyu, na shetani anaelewa Kiluhya. Ningetaka nikwambie kitu kimoja. Kama ungetaka kutembea na Mungu kupitia Roho Mtakatifu, lazima umwambie Bwana akujaze na lugha mpya. Na ukitaka kuomba maombi ambayo ni effective, maombi yenye yako na majibu, omba kwa lugha, omba kwa lugha. Kwa sababu kile shetani hajui lugha. Hii mambo mengine yote anajua. Shetani anajua mambo yote, lakini lugha alinyimwa nafasi ya kuielewa. Kwa hivyo kama unataka kujazwa, jazwa na ujazwe na ndimi za mbinguni. Uanze kuongea ukiomba. Kama ni gari unaitisha, itisha gari na lugha. Kama ni mke unaitisha, itisha mke na lugha. Kama ni mume unaitisha, itisha mume wako na lugha. Alafu uone kupitia lugha, kuomba na lugha, kuna mambo Mungu huwa anafanya katika jina la Yesu Kristo. Hebu tufungue kwenye kitabu cha John chapter 14, 16 and 18. John 14 verses 16 and 18. Inasema hivi, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapewa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda siye Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kutudhihirishia kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu Asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni neno lake Baba aliyenipeleka. Kwa hivyo hapa unaona Roho wa Bwana wakati Mungu Yesu alikuwa anaondoka, kwanza alianza na kuelezea wanafunzi, akawaambia ninataka niondoke, alafu nikishaondoka nyinyi kuna kitu nitawapatia, nitawatumia Roho Mtakatifu, atapeanwa, atakuja juu yenu. Na hiyo Roho akikuja ataweza kukaa nanyi, atakaa nanyi kwenye mioyo yenu. Kwa hivyo number 1, tunaona Roho wa Bwana akija huwa anakuja kukaa ndani ya mtu, sio nje, sio juu, huwa anakaa ndani ya mtu. Alafu Yesu akawaambia, sitawaacha kama mayatima, nitawatumia nikiondoka. Ina faida mimi niweze kuondoka, kwa maana nikiondoka hapo naye Roho wa Bwana atatumwa, na akitumwa atakuja mkae na yeye, mtembee na yeye. Wanafunzi wakawa na hofu, wakaanza kumuuliza Baba, kwa nini unatuacha? Lakini Yesu akawaambia, lazima mimi niweze kuondoka, maana nisipoondoka hamtapata msaidizi. Lakini atakapokuja ataweza kuwafunza, ataweza kuwaelimisha, ataweza kuwakumbusha, ataweza kuwasaidia mahali mko na udhaifu. Yaani Yesu akawaambia, ni ya maana mimi niweze kuondoka niwaache, niende kwa Baba yangu, lakini nitamuuliza Baba aliye mbinguni aweze kuachilia Roho wake, Roho Mtakatifu aweze kushuka juu yenu, na akishuka hamtakuwa mayatima tena. Ambia aliye karibu na wewe, sisi sio mayatima. Amen. Kwa hivyo inamaanisha wale ambao wajajazwa, wale ambao wajajazwa na Roho wa Mungu bado ni mayatima wa kiroho. Amen. Yatima ni mtu asiye na mama, ni mtu asiye na baba, mtu asiye na msaidizi. Na Yesu akawaambia ya kwamba wakati nitakapoondoka nitaweza kurejea, na nitakapokuwa nikirejea sio mimi mtaona, Roho wa Mungu atatumwa juu yenu. Na ni kweli walipokusanyika pale Yerusalemu, Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wamekusanyika asubuhi saa 3, kanisa la mitume wote wakiwa mahala pale, Biblia inasema Roho wa Bwana akawashukia. Na Roho wa Bwana alipowashukia, Biblia inasema number 1, wakaweza kujazwa na nguvu za kuongea na ndimi. Wote wakajazwa saa 3 asubuhi. Na walipojazwa, Biblia inasema ya kwamba walianza kuongea na ndimi. Na baada ya kuongea na ndimi, Biblia inasema wakawa wanaomba wakilia, ni kwa sababu Roho wa Bwana amewashukia. Niliwaambia kile ambacho kilifanyika wakati Yesu aliondoka. Wanafunzi waliweza kutumiwa Roho wa Mungu after 50 days. Na after 50 days ndiyo Roho wa Bwana alikuja akafanya kituo juu ya wanafunzi. Kama vile leo ninataka niwaongoze wengi, Roho wa Bwana akafanya kituo juu yako. Kwa maana Roho wa Bwana akifanya kituo juu yako, kuna mambo mengi yataanza kubadilika, kwa sababu utakuwa na mtu wa kukusaidia, utakuwa na mtu wa kukupigania, utakuwa na mtetezi. Hebu nikuonyeshe mambo kama 10 ambayo huwa yanafanywa na Roho wa Mungu. Number 1, Roho wa Bwana anapokuja, kama vile Yesu aliambia wanafunzi, nikienda Roho wa Bwana atakuja. Akija huwa anakuja kutufundisha, kutufundisha. Number 1, kile ambacho Roho wa Bwana hufanya anapokuja ni kutufundisha. Anakufundisha dada, unafunzwa kuachana na dhambi, unafunzwa kutembea na haki, unafunzwa uasherati ni mbaya, unafunzwa wizi ni mbaya, unafunzwa kuongea uongo ni kitu kibaya, unafunzwa kutusiana ni kitu ambacho sio kizuri. Wakati Roho wa Bwana amekuja, anakuja kukufunza. Ambia aliye karibu na wewe, lazima ukubali kufunzwa na Roho wa Bwana.
Ambia aliye karibu na wewe, tafadhali, lazima ukubali kufunzwa na Roho wa Bwana. Amen. Kwa sababu kitu ya kwanza tunaona in John 14 and verses 26. 14 verses 26 inasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hivyo number 1, tunaona kazi ya Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu ni kumfundisha na kumkumbusha yale ambayo Roho wa Bwana alinena. Praise the name of the living God. Church of the Lord, lazima muweze kuelewa wakati unaona memory yako ukisoma neno halikai katika mawazo. Wakati unaona ukisoma Biblia haikai katika mawazo, lazima ujue Roho wa Bwana hayuko ndani yako, kwa sababu Biblia inasema hivi, wakati Roho wa Bwana atakuja ataweza kuwafundisha na pia ataweza kuwakumbusha mambo mawili. He will teach and he will bring remembrance. Mambo haya mawili ni ya muhimu sana katika Mkristo yeyote ambaye anasema Yesu ni Bwana. Praise the name of the living God. Anakufunza, anakufundisha, anakuonyesha. Haleluya. Anakukumbusha maneno. Wakati tumesoma neno, anakukumbusha ya kwamba kama Jumapili tulisoma tukasema ya kwamba wakati Yesu alibatizwa in the book of Matthew chapter 3 and verse 16, kuna mambo matatu yalifanyika. Mbingu ikafunguka, Roho Mtakatifu akamshukia, na jambo la nne lilifanyika, tuliona kwenye maandiko. Kitu cha tatu kilifanyika, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwana wangu. Ndio uweze kukumbuka maneno kama yale bila kushida ukisoma soma wakati mwingi. Lazima umwambie Roho wa Bwana, come and lay upon my life. Mwambie aliye karibu na wewe, lazima umwalike Roho wa Bwana. Mwambie tena na nguvu, lazima umwalike Roho wa Bwana. Praise the name of the living God. Kwa sababu atakapokuja kuna mambo ataanza kuwafunza. Kile kitu ambacho huwa kinanifurahisha, Roho wa Bwana huwa anatusaidia kuomba, anatusaidia kukaa na utakatifu, anatusaidia kuachana na dhambi. Lakini wale ambao bado hawana Roho wa Bwana wako kwenye nchi ya dhambi, ndio wanaongea sana, ndio wananena sana. Ni kwa sababu hawana mshauri, hawana mtu wa kuwafunza, hawana mtu wa kuwakumbusha. Lakini wale ambao wako na mtu wa kuwakumbusha ambaye is our helper, our helper, our Holy Spirit, anatusaidia kuachana na maovu, anatufundisha. Uliza aliye karibu na wewe, je, wewe huwa unafundishwa na Roho wa Bwana? Amen. Biblia inasema ya kwamba akija atawafundisha, atawakumbusha. Kwa hivyo ukiona kamemore kako kako na shida, lazima uanze kujua ya kwamba Roho wa Bwana hayuko pamoja na mimi. Biblia inasema ya kwamba wakati Roho atakuja, tutaangalia hiyo. Ngoja kwanza, hebu tuingie namba 2. Namba 2, kwa sababu ningetaka niweze kumalizia yote ambayo ningetaka uyajue. Namba 2, kazi ya pili ya Roho Mtakatifu ni kukuongoza. Atakuongoza, atakuongoza. He will lead you. Atakuongoza katika njia ya haki. Roho wa Bwana huwa anaongoza mtu, anampa mashauri, anamuelezea, anamwambia yale yatakayokuja, yale yaliyoko mbele yake, anampatia guideline. Roho wa Bwana huwa anaongoza mtu. Unaongozwa hata kama ni kwa familia, unakuta ya kwamba Roho wa Bwana akishuka, anapowaongoza kwenye nyumba kuna amani, katika kazini kuna amani, mahali ambapo unakaa kuna amani, kwa sababu unaongozwa na Roho wa Bwana. Kanisa kama hili, wakati hatujaongozwa na Roho wa Bwana, hakuna kitu kinaweza anzilishwa kikatimia. Lakini wakati tunaongozwa na Roho, anatupatia the direction, anatuambia vile tutafanya. Lazima tunajua ya kwamba tukianzilisha na yeye atakuja kukamilisha, kwa sababu anasema ya kwamba he declared the end from the beginning, anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Yani vile Roho wa Bwana huwa anafanya, Wakati anakuongoza huwa anatangaza mwisho wako kabla ya mwanzo wako. Mwambie aliye karibu na wewe, Roho wa Bwana hutangaza mwisho kabla ya mwanzo. Mwambie tena. Anapofanya nini? Anapofanya nini? Anapofanya nini? Hebu tupelekane pole pole. We, nimesema anapofanya nini? Eh? Huko ina kanitha mugwanja. Kanitha ile iko ni mugwanja. Moses, nimesema nini? Moses, nimesema nini? Obadia wasaidie. Kwa hivyo Moses hatuiko kimoja na wewe. Anapo? Nimesema point number 1, Roho wa Bwana akija. Eh? Mimi sitaki mambo na foitiri tafadhali. Hiyo mambo ya foitiri tuache. Tutiuka kanitha ithako. Tunakuja kusoma. Nimesema nini number 1? Eh? Eh? Bie. Wewe unaibia secretary wewe. Roho wa Bwana anafanya nini? Roho wa Bwana anafanya nini? Eh? Anafundisha. Anafanya nini ingine? Anatukumbusha. Unaona hapa wanasikia. Lakini wengine na hivyo ndivyo shetani huwa anafanya. Ana make sure mwingine ana run, na ndio wakati watu watakuwa wakijazwa ugukorwo wi mumbire. Utakuwa umekaukiwa. Sababu hujui kazi ya Roho. Nimekwambia kazi namba 1 ya Roho Mtakatifu ni kufanya nini? Kutufundisha, kutukumbusha na kutuongoza. Amen. Mambo gapi? Kutufundisha, kutukumbusha na kutuongoza. Tuko pamoja? Roho wa Bwana anakuongoza katika njia za haki. Anakuambia lazima uachane na dhambi. Amen. Kwa hivyo ukiona uko na dhambi za siri, kama kuna kitu unafanya siri siri, niliwaambia kuna dhambi zingine ambazo huwa zitajwi kanisani na sio kwingi utakuta zikitajwa, zinaitwa kina masturbation, lesbians, na hiyo ni dhambi ambayo imewashika Wakristo. But namshukuru Mungu kwa sababu Wakristo wa CFF Kariobangi wameokoka. Sema kuokoka. Tumeokoka. Hawajui wataingia mbinguni wakiwa na aba moja. Lakini kama uko hapa katikati yetu, you do masturbation, you do lesbians, na ujue dhambi zingine. Kwanza masturbation, wale ambao huwa mnafanya masturbation, hiyo ni dhambi ambayo Mungu huwa anaua haraka sana, inakufa kwa sababu una masturbate using your hands wewe, alafu unasema bado ninaenda mbinguni, ni gutire mundu tukoragwo nake. Lakini unajua katika kiroho kuna kamzee unakuaga nako, kadilido, kasamantha, kanaitwa kasamantha. Unajua nisikia kuna kasamantha, unakuta mzee siku hizi kwa sababu ya vile kumekuwa, mzee ananunua kasamantha China. Pastor Joseph, unaenda China unaitisha kasamantha kana kama Mama Manase. Sasa unakatika nako kwa nyumba, unakatika nako kwa nyumba, baadaye sijui vituko huwa zinafanyika, mimi sijui. But nawaambia hivi kwa sababu mko hapa na mko hii dunia. Hizo dhambi ni dhambi ambazo ndio uweze kuondolewa pale Roho wa Bwana ndio huwa anasaidia mtu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Genesis, kuna kijana mmoja alifanya hiyo dhambi na Mungu alimuua. Alimuua kabisa, alikufa hapo. Analala na mke wa ndugu yake, alafu akasema vile nitafanya kwa sababu ni wakati wa kumwaga mbegu. Akajua sasa vile nitafanya, nitamwaga chini. Naye Mungu hapo hapo ndaumire hau ang'aũkire ũguo.
Ĩra ũcio ũngĩ hakuhĩ na wĩtigĩre kũng'aũka. Unaweza anguka hapo. Lakini vitu zingine ninawaelezea, wakati Roho wa Bwana atakuja juu yako ndio utaachana nayo, kwa sababu anatufundisha, anatukumbusha, anakukumbusha, anakuambia yeye unafanya ni maovu, anakuambia yeye unafanya ni mabaya, anakuongoza katika njia za haki. Praise the name of the living God. And number 3, unaweza angalia katika kuongoza Act of Apostles chapter 13 and verses 4, utaona hapo chini verses 1 hapo utakuta wakati Paul nini Silas and Barnabas or Saul and Barnabas walipokuwa naomba, Roho wa Bwana akasema nitengeeni Saul and Barnabas waweze kuwa watumishi wangu. Bwana asifiwe. Praise God. Akasema nitengee nani? Paulo na Barnabas wategwe waweze kunifanyia kazi. Kwa hivyo Roho wa Bwana huwa anapeana direction, anapeana guideline, anaongoza, anakuambia ukifanya hivi utafanikiwa. Na Roho wa Bwana akikuongoza lazima mambo yote yatakuwa shwari. And number 3 nakwambia Roho wa Bwana ni mfunuaji wa mambo, mafumbo na siri. Kwa hivyo number 3, kile ambacho Roho wa Bwana huwa anafanya ni kufunua, anafunua siri. Nilikuambia in the book of Proverbs chapter 25 and verses 2, siri ni za Mungu, lakini mfalme akifunua huwa anafurahia. Na tukiangalia Biblia inasema ya kwamba kile ambacho Roho wa Bwana hutusaidia ni kufunua hizo siri. Anafunua mafumbo. Hebu fungua kwenye kitabu cha Wakorintho, in the book of Corinthians. Maidhi naomba hiyo speaker iniangalie. Corinthians, in the book of Corinthians, First Corinthians chapter 2 and verses 10. First Corinthians chapter 2 and verses 10. Inasema namna gani? First Corinthians chapter 2 and verses 10. Pastor, ninaomba mnisomee. First Corinthians chapter 2 and verses 10. Tuharakishe.
Nasema hivi.
Inasema namna gani?
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Praise the name of the living God. Angalia that advantage ya kuwa na Roho wa Bwana, utaanza kujua siri za Mungu. Amen. Kuna mambo Mungu ataanza kukuonyesha yenye ungejua. Hata kwenye biashara Mungu anaachilia the new ideas. Amen. Hallelujah. New kind of investment. Mungu analeta idea kwenye mawazo, kwa sababu unaongozwa na kitu kinaitwa Roho wa Bwana. Wakati Roho wa Bwana amekuja juu yako, Biblia inasema ya kwamba ataweza kukupa uwezo wa kujua mafumbo ya Mungu. Unajua siri za Mungu. Haleluya. Kanisa la Bwana, kuna kiwango tutafika wakati Roho wa Bwana atashuka juu yetu, tutaanza kuelewa mafumbo, tunaelewa siri za Mungu. Kwa maana Wakorintho wanasema ya kwamba kama vile Bwana ameyaficha mambo mengi, hayajaonwa, hayajasikiwa na masikio. Verses 9 ndio inasema hapo penye tunasoma. Ukisoma verses 9 inasema ya kwamba kama vile kuna mambo mengi hayajaonwa, hayajasikika kwa masikio, hayajaingia kwenye moyo wa mwanadamu, hivyo ndivyo Mungu ameficha mambo kwa wale ambao wanampenda. Lakini Roho wa Bwana yeye anatufunulia. Sema kufunuliwa. Mwambie aliye karibu nawe kufunuliwa. Kile ambacho Roho wa Bwana hufanya ni kufunua yale yamefichwa na Mungu, anakuletea, anakuambia kuna kitu, maybe kuna kibiashara, kuna kiaidia cha biashara, anakufunulia, anakuambia kama unataka kufanikiwa, anakufunulia jinsi ambavyo utakavyofanya ndio uweze kufanikiwa kwenye hiyo biashara. Na ninawaombea wale wote ambao ni wafanya biashara. Wafanya biashara mpo hapa? Wafanya biashara mpo hapa? Nataka Roho wa Bwana akija juu yenu awapatie siri za Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba siri ni za Mungu, lakini wakati zinafunuliwa zinabaki kuwa zetu na watoto wetu, na tunaanza kufurahia. Na wakati mfalme ameweza kufunua siri, haleluya, wakati mfalme anafunua siri, Biblia inasema ya kwamba yeye hufurahia ni kwa sababu amejua siri za Mungu. Na nikawaambia ya kwamba kuna wakati Thika Road ilikuwa inajengwa, hakuna mtu angejua ya kwamba kutakuwa na Thika Road, kutakuwa na Mombasa Road, lakini kuna mfalme mmoja jina lake Emilio Mwai Kibaki. Mungu akampatia ufunuo wa mbinguni, akaweza kujua Thika Road kutakuwa na highway, not a highway but a super highway. Kwa sababu ya nini? Amefunuliwa na Roho wa Bwana. Hivyo ndivyo Mungu hufanya katika ufalme wa siku hizi. Wakati Bwana anaficha jambo, lakini kuna kiwango Mungu anapeleka mtu, anaanza kumfunulia yale yamefichika. Mwambie aliye karibu na wewe, wakati Roho wa Bwana atakuja, ataanza kukufunulia siri. Amen. Hakuna mtu angeelewa Thika Road kutakuwa na barabara ya barabara kama sita. Haleluya. Kwa sababu siri wakati moja ilikuwa ya Mungu, lakini mfalme mmoja akachomoka wakati ule walikuwa na tawala. Mungu akamwambia, hapa ukitengeneza barabara utaweza kufungua upande wote wa Thika, Githurai na kwingine na Juja na Ruiru kutafunguka, na all the way kwenda Nyeri, kwenda Nanyuki kutakuwa sawa. Praise the name of the living God. Na Mungu akampatia hekima, utaweka bypass juu. Haleluya. Wapendwa, kuna wengine walikuwa wametangulia kina Kenyatta, lakini hawakuwa wamejua ya kwamba kunaweza wekwa highway, kunaweza wekwa super highway, kunaweza wekwa bridge. Hivyo ndivyo Roho wa Bwana huwa anafanya. Wakati tumempokelea Roho wa Bwana, anatupa uwezo wa kuelewa mafumbo. Mafumbo ya Mungu tunayajua. Tunaanza kuelewa siri za mbinguni, tunaanza kuelewa mawazo ya Mungu. Mwambie aliye karibu na wewe, be tayari, jitayarishe kujua siri za Mungu sasa. Amen. Hebu nisomee kwenye kitabu cha Proverbs chapter 25. Proverbs chapter 25 and verses 2. Inasema namna gani? Tuharakishe mtumishi wa Mungu. Naomba tuharakishe kidogo kwa sababu masaa yameenda sana. Taka by saa 7:30 kamili niwe nimemalizia na Mungu ataweza kutubariki. Inasema namna gani?
Mithali 25
Line ya pili inasema namna gani?
Laini ya pili inasema hivi.
Oh my God, sema.
Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo.
Ni utukufu Hebu sikia. Ni utukufu wa Mungu Haya, connect na Wakorintho wa kwanza 2:10.
kuficha jambo.
Imesema nini 2:10? Mwingine nisome Wakorintho. Hebu Pastor Isaac nisomee ya Kiswahili. Hebu nisome na Kizungu. Inasema namna gani? 1 Corinthians chapter 2 and verses 10.
These are the things God has revealed to us by His Spirit. The Spirit searches all things, even the deep things of God.
Hallelujah. Umesikia? Kazi ya Roho Mtakatifu ni kusearch even the deep things, even the deep one, zile ambazo zimefichika sana. Roho wa Bwana huvifichua, anafichua. Haya, soma hapo sasa Proverbs chapter 25 verses 2 inasema namna gani?
Haya. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo.
Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo,
bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo.
Bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza, kusearch, kupeleleza. Amen. Na huwezi kupeleleza kama huna Roho wa Bwana. Wapendwa, mimi ninawaona hapa watu wengi hamjapata idea za Mungu. Haujakaa ile maisha Mungu alikuokoa uwe. Wengi ambao mmetufuata nyuma bado haujajielewa wewe ni kina nani wewe mwenyewe. Haujajua wewe ni nani. Haujajua your destiny. Haujajua utakaa miaka ngapi. Haujajua mwisho mwisho utakuwa wapi. Biblia inasema ya kwamba ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, lakini ni utukufu wa mfalme kulifichua lile jambo, kwa sababu wakati analifichua kuna mambo inaanza kufanyika yasiyo ya kawaida, na yeye anaanza kufurahia. Wafalme mpo hapa? Wafalme mpo hapa? Wafalme mpo? Tunaenda kufichua siri za Mungu, kanisa la CFF Kariobangi. Amen. Hallelujah. Wakati walikuwa wanatenga hii ploti, hakuna wakati walikaa chini wakaelewa siku moja kunaweza kuwa kanisa ya juu na kunaweza kuwa kanisa ya chini. Walidhania tu ni kanisa, Na wale walitangulia kushiriki mahali hapa walisema hakuna mahali pa kujenga, lakini wakati tumekuja Roho wa Bwana akatuongoza, akatupatia the divine idea. Hallelujah. Wakati the divine idea imekuja, tumepata chini, tumepata juu, na tunaendelea juu kwa sababu ya Bwana. Ndio ninakuambia hivi, ni utukufu wa Mungu kuficha jambo na ni utukufu wa mfalme kulifichua jambo. Ninawaombea Bwana wapatie maarifa ya kufichua your destiny. Roho wa Bwana ashuke juu yako so that you can search your destiny. Amen. So that you can understand your destiny. Praise the name of the living God. Naomba Roho wa Bwana wafunulie kile ambacho kimefichwa, kile ambacho Mungu ameficha na ni chako. Amen. Mwambie aliye karibu na wewe ni utukufu wa Mungu. Mwambie na nguvu kama mhubiri, wacha kuogopa kuficha jambo, lakini ni utukufu wa mfalme kufichua jambo. Kanisa la Bwana, inua mkono wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, shusha roho wako Baba, niweze kujua mawazo yako. Haleluya. Mimi nikiangalia hapa ninaona wamama ambao bado hawajaelewa their destiny. Nikiangalia hapa ninawaona wazee ambao bado hawajaelewa their destiny. Lakini Biblia inasema ya kwamba ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, lakini ni utukufu wa mfalme kulifichua. Wafalme, twende tukafichue jambo, twende tukafichue mambo yote ambayo yamefichwa. Kuna mambo yamefichwa wafalme, na tunayafichua in the year 2021. Kuna mambo tunaenda kuyafichua ambayo wazee wa Kariobangi hawakuweza kuyajua. Kuna mambo tutayafichua ambayo watumishi wa Kariobangi hata kama walitangulia hawakuweza kujua. Nataka tuelewe siri za Mungu. Wakati tutaelewa siri za Mungu, jameni, tutafurahia. Biblia inasema ni furaha ya mfalme kufichua mawazo ya Mungu. Inua mkono wako na umwambie Bwana, nisaidie Baba, nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Wacha kunyamaza mbele za Bwana. Nawaambia inua mkono wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana nisaidie. Wewe washirika wacheni kunyamaza. Nakwambia inua mkono wako mwambie Bwana nisaidie. Nataka nijue mawazo yako. I desire to know my destiny. I desire to know Bwana uliniumba nifanye nini? Mwambie Bwana, hiyo ndoa imekuwa na machozi. Don't worry. Kile ambacho kimefanyika bado haujajua mawazo ya Mungu. Mkijua mawazo ya Mungu, nawaambia mtafurahia. Utafurahia mama. Utafurahia. Ninaona mambo yakibadilika. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Hebu nisomee kwa lugha ya Kigiriki. Kigiriki nasema namna gani hapo? Hebu soma na Kigiriki. Kigiriki, soma na Kigiriki. Hebu tusikie Kigiriki nasema namna gani, man of God. Soma Proverbs chapter 25 and verses 2. Inasema namna gani? Na kanisa uwe tayari kwa sababu leo Mungu atawapatia uwezo wa kufunua siri za Mungu. Imagine hata kwa hiyo biashara unafanya kila siku na unasema hakuna faida. Mungu anaweza kupatia siri, siri tu, siri kidogo. Hata kama unauza makaa, hata kama unauza nyanya, hata wale ambao mnashuka nywele. Sababu nimeangalia, nimeona idadi kubwa ya wamama, hiyo ndio kazi wanafanya. Nawaambia hivi, Mungu anaweza kupatia the divine idea. Ukuje na idea moja peke yako Kariobangi, na wamama waipende na wote wakuje kwako. Na kuambia ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, lakini ni utukufu wa mfalme kulifichua. Na ninawaombea Mungu wa mbinguni awafungue mawazo, muanze kujua yale yamefichika. Kuna kitu naweza leta in the factory ambacho hakina watu wengine, the unique one. Yani tunafaa kuachilia the original, not the photocopy. Praise the name of the living God. Bwana anaweza. Hebu nisome inasema namna gani?
Harĩ Ngai, kũhumbĩka ũndũ nĩ gwa kũmwĩkirĩrĩria,
Harĩ Ngai kũhumbĩka ũndũ nĩ gwa kũmwĩkĩrĩrithia,
No athamaki.
No muthamaki kana athamaki.
Ũndũ ũmekĩrithagia nĩ gũthuthuria.
Ũndũ ũrĩa ũmekĩrĩrithagia nĩ gũthuthuria.
Ũhoro wa gũthuthuria.
Ũhoro wa gũthuthuria. Ndũgĩthiĩ ũthuthurie kĩrĩa Ngai aigĩte. Enda upeleleze, fanya search, fanya search. Fanya search. Hata kama unauza hoteli, Mungu anaweza kusaidia kupatia idea. Unauza hoteli na unauza chumvi. Na hakuna mtu mwingine anafanya hivyo. Then hiyo idea haina mtu mwingine. Bwana anaweza kusaidia hapo penye uko. Niliwaambia siku ya Ijumaa kwenye mkesha wale ambao tulikuja watu wengi sana. Ole wako wewe mwenye huku kuja. Tulijaa huku. Wewe tu ndio unalala. Lakini wale walikuja, mnajua siri ambayo tulitangaza siku ya Friday. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, kile ambacho unafaa kujua, ukielewa siri za Mungu utaanza kufurahia. Hata kama unauza uji, Mungu anaweza kupatia hekima uongezee chumvi. Chumvi tu kwa uji. Alafu watu wote wale nasema chumvi ya mama fura, uji ya mama Kivu. Okay. Hiyo uji inakuwaga sawa. Na wewe unajua ni ile uga tu yenye ulikuwa unatumia. Lakini wakati Bwana amekupatia the divine idea, mambo yanabadilika. Hallelujah. Hata kama unauza manguo, don't worry, Ngai nĩarakuona. Mungu anaweza kupatia the divine idea. Ukiuza unapewa kawimbo. Kale kawimbo ukiimba wana wote wanasimama hapo. Wanasema nguo za huyu mama icio nguo no cikoragwo i njega. No kĩrĩa Ngai akwete nĩ karwĩmbo. Hallelujah. Mungu hakuna kitu hawezi akafanya. Roho wa Bwana akishuka, ana search the heart. Ana search mambo ya Mungu. Anatufunulia. Anafunua mafumbo. Wazee tuko hapa, Mungu afunulie mafumbo. Wamama mpo, Mungu afunulie mafumbo. Msikae kama wamama ambao hawana destiny. Anza kumwambia Bwana, ninahitaji kujua mafumbo yako. Nahitaji Baba nijue siri zako. Kwa hivyo namba 3 tumeona kile ambacho Roho wa Bwana anafanya. Ni mfunuaji, anafunua mambo. He revealed the secret things. Ile ambayo iko kwa siri anaifunua. And number 4, Roho wa Bwana ni muombezi. Yeye ni muombezi, ndiye huwa anatuombea. Anatuombea mbele za Bwana. Anaomba. Wakati unasikia wewe ni mdhaifu wa maombi, Warumi 8:26, Biblia inasema ya kwamba anatusaidia kwenye tuko na udhaifu na anaomba kwa kuugua. Kwa hivyo Roho wa Bwana akishuka juu yako, sasa ujue uko na muombezi, atakuwa naomba kwa ajili yako. Kama ni watoto, unajua ya kwamba watoto wako wako na mtu wa kuwaombea, ni kwa sababu Roho wa Bwana anashughulika. Kwa hivyo mkilala mtalala kama watoto, ni kwa sababu ya nini? Kuna mmoja ambaye anashughulika. Kwa hivyo kazi ya Roho wa Bwana ni kutuombea, anakuombea, anakufunza kutamka maneno. Tukiomba, ndio maana unaona ya kwamba tukiomba si kupanga, huwa tunapanga maneno yenye tutasema. Hata wakati ninaongea hivyo venye ninaongea, sijaketi chini nikapanga maneno vile ambavyo nikisimama nitaongea. Roho wa Bwana ndiye hutusaidia kutamka yale maneno. Tunatamka maneno, yakija kwako yanakuwa prophecy, yanabadilisha the situation. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kazi ya nne ya Roho wa Mungu ni kutuombea. Wakati shetani anasema kazi yako ifungwe, Roho wa Bwana anasema hapana, haitafungwa. Wakati wanasema wakuendee kwa wachawi, Roho wa Bwana anasema sio kama hawa huwa wanarogwa. Na kuambia hivi, kuna watu hata ukijaribu kuwaroga kama mimi, siwezi nikarogeka katika jina la Yesu. Mwambie aliye karibu na wewe, ithuĩ tũrĩ a mwĩrĩga ũrĩa ũtarogekaga. Sisi ni wa familia ile ambayo hairogeki. We are unlogable people. Amen. Si umwambie aliye karibu na wewe, we are unlogable people. Hata wakijaribu kuturoga, shauri yao. Hey, kuna dada moja alikuja juzi akaniambia, nimekuta vitu imemwagwa kama uji kwa mlango, nyeusi nyeusi, na wamemwaga karibu milango 4 ya ploti. Nikamwambia wewe usijali, kwani haujui Mungu wetu ni nani? Mungu wetu Atishwi na uchawi. Ati waganga wanakuja wakizunguka kwa mlango, ati Jumapili hakuna watu wataingia. Jameni, hata ndio wataingia sana, kwa sababu yule ambaye tunamfuata yeye hajui kurogwa ni kama nini, anajua kurogora. Amen. Si umwambie aliye karibu na wewe, hata kama kuna mtu amerogwa kwenu, kwa sababu ya Mungu atarogorwo. Si tuwarogoreshe, tuwarogoreshe. Hata kama umezaliwa na mchawi, haijalishi wapendwa, yule Mungu tumembeba anaweza simamisha wachawi na uanze kufanikiwa. Wacha kuniambia wewe kwenu hakuna mtu anaendelea, ni kwa sababu nyanya yako alikuwa mchawi. Na kuambia wachana na mambo ya nyanya, angalia Kristo ambaye anatupatia uwezo wa kufunua siri. Tukijua siri, hautaongea mambo ya nyanya tena, utaanza kuongea kuhusu Mungu wa Israeli vile ambavyo anatenda. Mungu wa Israeli anasimamisha wanyama. Danieli anawekwa kule, lakini akiwa kule ndani anafanana na wao. Niliwaambia wakati Roho wa Bwana amekuja, sio ati hautapelekwa kwa majaribu, utapelekwa kwa wanyama. Lakini kile Mungu atafanya, siku ataua wanyama, atakupatia the grace ya kukaa na wanyama wale. Wakikuona wanaona mnyama mwingine, instead waone mtu, wanaona mnyama amekuja. Amen. Yani wachawi wakijaribu kuroga wewe, wanapeleka picha yako, ati wanasema hii picha tumeipeleka kwa kioo uangaliwe. Mimi nakuambia huwa inatoa blackout. Haionekani. Ukweli wa mambo ni hiyo. I remember kuna mtu mmoja siku moja nilisikia alichukua shuka akasema atapeleka kwa diviner iweze kuangaliwa, sijui ati kwa sababu kuko na harusi tarehe 10 hapa, akapeleka shuka yenye ililetwa. Lakini nakwambia hivi, hiyo mashuka hata ukipeleka diviner alimwambia hivi, wacha nikwambie, wanaambiwa hivi, hiyo shuka haikubaliki huku, ina moto, ina moto. Praise the name of the living God. Hata wewe elewa Mungu wako, hata kama watajaribu kwenda huko, watasema huko kuna waka moto. Wakiitishwa picha wanasema picha hiyo picha inapasua kioo. Amen. Wakikuita pale unasimama unasema nimekataa, hakuna mipango ya kuzimu itanawiri. Mwambie aliye karibu na wewe, tunambeba Mungu asiyebadilika. Amen. Yule Mungu tunambeba ni Mungu ambaye anatuombea. Roho ambaye anashuka siku ya leo atakuwa muombezi wako na atakuombea, atakuombea. Amen. Haleluya. Hata wewe ulikuwa umesema kazi ni kufunga, unafunga, unakusanya vilago uende, hautaenda, ninakurudisha. I return you back in Jesus mighty name. Hakuna mahali munaenda. Nawaambia msongi, munakaa hapo hapo hapo. Hauone iliyo thina hapo penye umeaibishiwa, hapo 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 ndipo Bwana atakuinulia. Hapo penye ulichekelewa, hapo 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 ndipo Roho wa Bwana atakuja aweze kukuelevate, aweze kukutia nguvu, uweze kufurahi, kwa sababu Ezekieli akasema ya kwamba kuna uwezekano nikitabiria mifupa nikiwa na Roho wa Mungu mifupa itarudi uhai. Natabiria hiyo mifupa ambayo uko nayo sasa, ni kwa sababu kazi ya Roho ni kutuombea. Sasa kwa sababu tunaye Roho wa Bwana, wacha kwanza tutabirie hiyo hali. Tabiria. Amuka, amuka kidogo, amuka kidogo. Amuka, wacha kuketi chini jameni. Amuka kidogo. Amuka, kila mtu na amuke mbele za Bwana. Ndĩrenda twarĩrie hiyo hali. Tabiria hiyo hali yenye inakulalia. Itabirie. Itabirie. Itabirie, wacha kunyamaza mbele za Bwana. Gũkena nĩ arĩa mahetwo kũmenya. Tabiria hiyo hali. Tunaye Roho wa Bwana ambaye akishuka anaondoa umwili, anaondoa ukawaida. Tunaanza kuomba ipasavyo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Anza kutoa unabii. Tolea hiyo hali unabii. Tolea hiyo biashara unabii. Tolea hiyo kazi unabii. Tolea hiyo familia unabii. Toa unabii. Toa unabii. Manabii fanyeni kazi ya unabii. Manabii tumikeni kama manabii.
Haya ya. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, lakini ni utukufu wa mfalme kulifichua hilo jambo. Inaomba wenye mnafanya biashara ya uchuuzi, Bwana wapatie hekima, hekima in the name of Jesus, in the name of Jesus. Haya, tukifika ya 10, hata sio mimi nitakwambia uamke. Mwenyewe utaamuka na kujua siri zako na utaondoka. Biblia inasema wale ambao wanamgoja Mungu atauisha nguvu zao, watapaa kama tai. Eni, hiyo biashara unafanya, Mungu akikuja, Roho wa Bwana akiingia, utapaa. Wengine wakisema kumekauka, wewe unaambia ndio nina make profit sana. Wengine wakiongea corona, unawaambia mimi sijui corona, ninajua Mungu the author and the finisher. Aliniambia kitu kimoja, he declared the end from the beginning. Kwa hivyo mimi sijali. Amen. Niliwaambia hivi wale ambao tumekuwa nao kwenye lunch hour na morning glory, kuna kitu kimoja ambacho shetani huwa anafanyisha watu wakati hawana roho wa Bwana. Wanabeba mimba miezi 9. Wanabeba mimba. Na neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Yohana ya kwamba ati mwanamke anapokaribia kuzaa mtoto anakuwaga na uchungu mwingi na maumivu, kwa sababu ni wakati wa kuzaa na umefika. Lakini wakati ataachilia mtoto, Biblia inasema ya kwamba haliagi tena. Na wamama nĩ mũkuoya guoko na igũrũ mũnjĩre kana nĩguo. Nĩguo arĩ ithe witũ. Wamama mpo? Kama ni mama na umewahi achilia kiumbe hapa duniani, inua mkono wako juu. Amen wa mama. Wengine hawajaachilia. Oh, kama hujaachilia sasa wewe hujui kenye tunaongea. Lakini Biblia inasema hivi. Sikia. Sikia hapa. Ati wakati mwanamke ako karibu na kuzaa, ako karibu na kuzaa, anakuanga na uchungu. Amen. The book of John 16, anakuanga na uchungu, lakini wakati atakapozaa uchungu huwa unaisha. I suspect hiyo uchungu uko nayo ni kwa sababu ndio Bwana anataka kufanya jambo. Unaona hiyo uchungu unapitia, hiyo hali unapitia hiyo, ni kwa sababu ndio Bwana anataka kufungua mlango. Maana Biblia inasema ya kwamba wakati mwanamke amezaa, uchungu huo unasahaulika. Na huwezi ona mama anapiga duru anasema wuu, wuu, hakuna. Hatuseme anasema duru kwa sababu amezaa. Nimezaa. Hakuna kitu kama hiyo. In fact, tukiona mwanamke kama huyo anafaa kupelekwa angaliwe mawazo. Amen. Yesu akaambia wanafunzi wake, wakati Roho wa Bwana atakuja, hamtalia tena, machozi yenu yatabadilishwa na yatakuwa furaha ya milele na milele. Sio mimi nimesema hivyo. Wacha nikuonyeshe ndio usiseme pastor alitengeneza maneno yako. Fungua John chapter 16, 20 and 21. Inasema namna gani? Pastor nisomee. Nisomeeni haraka tafadhali, mkange chap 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 kwa sababu ya masaa. Tunaona dakika zimesalia kidogo sana. Chap chap unaguza hata mnafaa kwa laptop zote hapa.
John
Mtoe kwa ofisi tafadhali.
16.
Twende.
Yohana 16 mstari wa 20.
Nasema namna gani?
Amini amini nawaambia
Amin amin mama. Sikia, sikia, sikia nyina kuona. Amin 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 nakwambia.
ninyi.
Aruse nakwambia amini. Amin amin. Amin.
Amini.
Amin.
Amini.
Amin.
Amini.
Amin.
Amin.
Amin amin.
Amin.
Etekia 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 etekia. Amin amin.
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 Amini.
Ah?
Nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza,
Nyinyi mtalia na kuomboleza,
bali ulimwengu utafurahi.
bali ulimwengu utafurahia.
Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Nyinyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Mwanamke azaapo
Mwanamke anapoenda kuzaa
yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika.
Oh, kwa hiyo wanawake mnakuwaga na huzuni wakati unajua leo hatiri ũndũ ũngĩ no nginya ndĩgaciare. Ambia aliye karibu na wewe no nginya ndĩgaciare. Wale ambao mko juu tuko pamoja.
Ambia aliye karibu naye lazima tukazae.
Lazima tukazae
Tuko pamoja?
kabisa.
Ngai. Ni mũrĩiga?
Yes.
Lazima gaciarwo.
Tukazae.
Lazima kafanya nini?
Kazaliwe.
Ngai, nduĩcio yaku kĩndũ ndĩraciara ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Ambia aliye karibu na kitu kinazaliwa.
Kuna kitu kinazaliwa.
Kuna kitu?
Kinazaliwa.
Kuna kitu?
Kinazaliwa.
Sema pastor. Anakuaga na uchungu.
Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika.
Mwanamke azaapo Yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika.
Lakini akisha kuzaa mwana,
Lakini akisha kuzaa mwana
haikumbuki tena ile dhiki,
haikumbuki tena ile dhiki,
kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni.
Thiĩi mũgaciare kĩrĩa mũrendaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Wakati Roho wa Bwana atakuja, mtazaa watoto wapya.
Hallelujah. Yes.
Yesu akaambia wanafunzi, nyinyi mtalia na kuaibika, lakini taifa litafurahia.
Yes. Yes.
Lakini wakati Roho wa Bwana atakuja, rĩrĩa Roho Mũtheru egũka-rĩ, nĩ mũgaciara kana, nako kana kau mũtikarĩra rĩngĩ.
Yes. Nĩguo. Nĩguo. Eh.
Nataka niongee na mama mwenye analia hapa.
Yes.
Niongee na mama ambaye anasema hiyo kazi nitafunga.
Yes.
Nataka niongee na mama anasema naenda kuondoka kwenye hiyo ndoa.
Yes.
Na kuambia Roho wa Bwana akishuka hautaondoka. Kile kitafanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kuzaa, utazaa kitu kipya.
Yes.
Kinyamazishe huzuni.
Amen.
Nyamazishwe.
Amen.
Huzuni?
Nyamazishwe.
Hakuna mwanamke anaweza piga nduru ati kwa sababu amezaa.
Nĩguo.
Analianga wakati anazaa. Alafu naye Isaia akasema ya kwamba tulikuwa tunakaa kama wanawake walikuwa wamebeba mimba, lakini wakati wa kuzaa tulisukuma, tukasukuma upepo.
Tungu. Sasa upepo.
Twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu.
Warega.
Hii maneno ya kubeba mimba wakati tu unaenda kuzaa unasukuma upepo.
Tumekataa.
Roho wa Bwana akija atakupatia uwezo wa kusukuma, usukume, usukume mpaka ipatikane.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata wale mko na makesi, Roho wa Bwana akija atawapatia uwezo wa kusukuma.
Yes. Yes.
Mutasukuma na mtazaa, mtaachilia kile ambacho unahitaji.
Yes. Yes. Yes.
Hata nyinyi ambao ni wagonjwa, nawaambia hivi kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, mtasukuma uponyaji in the name of Jesus.
Yes.
Nakataa kubeba mimba, na wakati wa kuzaa tunazaa upepo, tunasukuma upepo, tunabeba mimba miezi 9, lakini wakati wa kuzaa na vile tunateseka miezi 9, lakini wakati wa kuzaa tunazaa upepo. Hebu simama na uguzaguze tumbo yako useme from today, from today. Simama useme hivyo, from today, from today. Muko hapa mwegoko kana nĩ mũthire? Amen. Sema from today, hii mimba yangu haitazaa upepo.
From today, hii mimba yangu haitazaa upepo.
Amen.
Amen.
Tutazaa watoto ambao wataleta impact
Tazaa watoto ambao wataleta impact
katika biashara, katika familia, by the grace of God.
katika biashara, katika familia, By the grace of God.
Niko na uwezo.
Niko na uwezo.
Amen.
Amen.
Roho wa Bwana akishuka
Roho wa Bwana akishuka atawawezesha kuomba vizuri na atatuombea.
atawawezesha kuomba vizuri na atawaombea. Keti chini na useme bado ninachukua mimba ya kiroho.
Bado chukua mimba ya kiroho.
Chukua mimba ya kiroho leo, alafu uone ukitoka hapa vile ambavyo kutakavyokuwa. Hii mambo ya kukaa miezi 9 na mimba, na tunaona unatembea ukikula mawe, ukikula mchanga, eh? Tunaona unanunua tuguo, wakati wa kwenda kuzaa unazaa upepo. Twakataa. Ngoma ni akurutithĩtie wĩra ihinda rĩritũ. Kaĩ mũtangĩrakara ũmũthĩ mwĩtie roho wa Ngai. Simkasirishe, muitishe roho wa Bwana, mseme from today no more suffering. Number 5, number 4. Tuko number 5. Anatupasha habari. Roho wa Bwana anatupasha information. That is the book of John 16:13. Roho wa Bwana anatupasha information, ni mtoa ama mpasha habari za mambo yajayo, mambo yatakayokuja, anakuonyesha. Niliwaambia wakati tulifungua haya madhabahu, tukiwa pale kwa godown, hatukuwa na mashini, hatukuwa na pesa. Tulienda kwa maombi na Roho wa Bwana akasema waziwazi, date 20 ndiyo nitakuja kuangalia. Na ukweli wa mambo, Bwana alikuja date 20 na akaleta pesa mingi, na tulikaa mwezi moja tukiwa hatuna mashini, tukiwa hatuna vitu kwa madhabahu, lakini Roho wa Bwana akatufunulia akatuambia after 1 month tare na paka siku. Na aliposema hivyo, mimi nilikaa kwa bank mpaka ninaenda kuangalia, narusha ATM date 19. In fact date 19, for your information, me and my family hiyo siku tulilala njaa. Date 19 huo mwezi tulilala njaa. Haya, na bado Mungu alisema date 20. Na ukweli wa mambo, wenye walilala njaa date 19, date 20 account ilikuwa ya milionea. Mwathani arogocwo. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Urare ng'aragu-inĩ ũmũthĩ, no rũciũ ũciare kana ũtũre wĩ mũrathime. Yetu ni moja. Mungu akitoa unabii juu yako, unagojeanga ifanyike hiyo jioni. Penye alisemea hapo ndipo itakujia. Ambia aliye karibu na wewe, penye ulitabiriwa hapo ndipo utabiri wako utafikia. Alafu mwambie ni vyema ujue kutetea unabii. Ni vyema ujue kutetea unabii. Number 5, number 6, atakuwa msemaji wa mambo ya Mungu. Roho wa Bwana akishuka juu ya mtu anakuwa msemaji wa mambo ya Mungu. Msemaji wa mambo ya Mungu, Mark 11 and verses, Mark chapter 13 and verses 11. No, tuko number 6. Ni msemaji wa mambo ya Mungu, John 15 verses 26 and 2 Peter chapter 1 and 2. Chapter 21. 2 Peter chapter 1 verses 21. Angalia hapo, atakuwa msemaji wa mambo ya Mungu. And number 7, atakuwa mtetezi na msemaji wako. Mtetezi. Mtetezi ni nani? Mtetezi ni nani? Mtetezi ni nani? Mtetezi ni nani? Sofia, mtetezi ni nani? Roho. Kidunia mtetezi ni nani? Advocate. Wakili. Roho wa Bwana akija na kuanga wakili. Mimi kuna mahali nimesimama na Roho wa Bwana nikamwambia nitetee hiyo kesi, na nikishida kenye ningepea wakili wa dunia nitakuletea. Na kweli wa mambo ni kuwa wakili wa juu ako na nguvu kuliko wakili wa hapa. Alinisaidia, alinipigania na nikapata haki. Nikapata haki. Kwa hivyo wakati Roho wa Bwana amekuja, anakuaga mtetezi. Tunamalizia na hiyo. Namba 8 inasema ya kwamba atakuwa mkumbushaji wa yale uliofunzwa, anakukumbusha mambo. Number 9, kuwapa nguvu ama kuwatia watu nguvu. Kuwatia watu nguvu. Number 10, kuhakikisha to make away omnipresence. Omni, O M N I P R E S E N C E. Omnipresence. Omnipresence means ako kila mahali. Ako kwa choo, ako kwa table room, ako kwa bedroom, Kwa hivyo hata wale ambao huwa mnakoboa lodging mnasema ati roho haoni. Ako hili anakuanga tu hapo anachungulia, anachukua rekodi. Ndio tukifika mbinguni ndio utaona ka rekodi kako kametolewa, ka document kameachiliwa. Ambia aliye karibu naye tutaona ka document kako. Mwambie aliye karibu na wewe tutaona. Kwa sababu anaitwa omnipresence. Ako kila mahali. Lakini haonekanangi na macho. But anakaanga huko tu ametulia, anaangalia vile mnafanya. Hata wakati uliitana ng'ombe, ukaitana buzi, kuku, ng'ombe, hata mwingine ukaita mtoto nugu. Sana sana kuna wamama wanapenda kutumia jina nugu. Na hiyo nugu yenye huwa unaita mtoto, tukifika biguni ndio itazuilia uingie biguni. Ama unaita mtoto puda. Puda wewe. Na by the way ni kweli, wamama wote wenye huwa wanaita watoto wao puda. Enda Gikomba ndio utaona, utajua. Na mudhuru na marigiti. Uone watoto wanafanya kazi kama puda. Ukimuuliza historia ya nyumbani, utakuta kuna mahali mamake aliishi kumuita puda. Na wewe ndio unafanya kazi ya ofisi kwa sababu mama yako hakukuita puda. Na sasa wewe na umeanza kuita mtoto wako puda. Kama ningalikuwa wewe siwezi itana puda. Kwa sababu Roho wa Bwana anaitwa omnipresence, anakuanga kila mahali. Psalms 139 and verse 7, omnipresence. Ako kila mahali Roho wa Bwana. Na anachungulia, ana watch. Number 2, anaitwa omniscient. Omniscient God. Omniscient. Omniscient. O M N I S C I E N T. Omniscient God. All omniscient. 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 Ana maarifa, ako na hekima ya kuchunguza. Ako na maarifa, omniscient God. Kwa sababu Holy Spirit is God, but in form of the Spirit anaishi ndani yetu akiwa kama omniscient God, omniscient Holy Spirit. Na anajua yote, anafumbua mafumbo yale ambayo yamefumbwa. And number 3, tukimalizia, anaitwa omnipotent. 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 Omnipotent means he is very powerful. He is very powerful. Na ninawaomba muwe mnakuja na notebook tafadhali. Tunakujaga kanisa, hatukujagi show. Na kama kwako ukifanya kazi huwa unaandika tunoti mahali. Kanisani sasa hii yote tumesema, haya ngoja uone wale, na nitauliza wenye hawajaandika. Tumesema anakuaga ya kwanza anaitwa ya kwanza anaitwa ya kwanza anaitwa inakamea mwelekeo. Anaitwa omniscient. Si unaona shida ya kutoandika ndio hiyo. Anaitwa omnipresent. Wameanza kuibia, wanaibia wale. Wanaangalia kwa wale ambao wanaandika. Anaitwa omnipresence number 2, omniscient number 3, mwenye nguvu. Simama juu na miguu yako. Stand up. Stand up.